Hata kama tutakuwa na madawa kwenye shelf, vitendanishi na vifaa tiba, kama hatutokuwa na madaktari, basi vifaa hivyo vyote havina maana. Lakini kwa aina ya kipekee nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Sisi wana Ruvuma tukiwa ni wanufaika katika uwekezaji huo. Lakini niwashukuru na nyinyi madaktari bingwa kwa tunu hii ya kuja kuwatumikia wananchi kwenye kazi ambayo kwa 100% inahitaji wito. Niendelee kuipongeza Wizara ya Afya kwa maboresho makubwa inayofanya kwenye wizara kwa ajili ya kutoa huduma ambazo sasa zimeweza mpaka kuvuka mipaka ya taifa letu. Kwa kumbukumbu zangu, tulishawahi kwenda kusaidia ndugu zetu kule Malawi na maeneo mengine kwenye udaktari wa kiutalii kwenye nchi kadha wa kadha.